Wa kwanza na alikuwa ni wa pili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika pango, na alikuwa ni rafiki yake Mtume katika kugura, na alikuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kibanda cha vita vya Badri, na alitoa mali yake yote katika vita vya Tabuk kumtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam, na atakaye kufufuliwa yeye na Mtume na Sayyidina Abubakar siku ya Kiyama pamoja, kwa ushahidi aliotoa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema Abdullah ibn Umar, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka msikitini siku moja, kisha akaingia msikitini Sayyidina Abubakar na Umar. Walipotoka, Mtume akamshika mkono wa kulia Sayyidina Abubakar, akamshika mkono wa kushoto Sayyidina Umar, akasema hakadha nub'athu yawm al-qiyama, siku ya Kiyama mimi na nyinyi tutafufuliwa namna hii, tumeshikana mikono, mkono wa kulia ni Sayyidina Abubakar, mkono wa kushoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Sayyidina Umar. Mtume akasema ana awwalu man tashaqu anhu al-ardu thumma Abu Bakr wa Umar. Ardhi siku ya Kiyama mtu wa kwanza atakayepasuka nitoke ni mimi, na mtu mwingine atakayekutoka ni Abu Bakar na Umar. Hawa watafufuliwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa ni wale waliosema al-Imam Ali rahmatullahi alayhi karamallahu wajhahu, alipokufa Sayyidina Umar akasema inni la arju Allah an yahshuraka Allah ma'a sahibaik yawm al-qiyamah, mimi namtarajia Mwenyezi Mungu atakufufua wewe Umar pamoja na marafiki wako wawili Mtume na Sayyidina Abubakar siku ya Kiyama. Sayyidina Abubakar ndio alopata cheo cha As-Siddiqiyya, As-Siddiq, aloitwa Siddiq ni yeye na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati mmoja walikosana baina ya Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar. Sayyidina Abubakar akaenda kumwomba msamaha Sayyidina Umar, Sayyidina Umar akakataa kumsamehe. Sayyidina Abubakar akaenda zake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar akajuta kwa nini kumtomsamehe Sayyidina Abubakar. Alipofuata nyumbani akamkosa Sayyidina Abubakar nyumbani, akifuata akampata Sayyidina Abubakar yuko mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akawa ameshtakiwa na Sayyidina Abubakar kwa mimi na Sayyidina Umar tumekosana. Nikaenda kwa Sayyidina Umar nikamwambia nisamehe, amekataa kunisamehe. Mtume alibadilika uso wake, akawa mkali, akakasirika, akamwambia Sayyidina Umar, fahal antum tariku li sahibi, fahal antum tariku li sahibi, je, nyinyi mwamwata rafiki yangu? Je, mwaniatia mimi rafiki yangu? Hakika Sayyidina Abubakar, inna Allaha ba'athani ilaykum faqultum kadhabta, Mwenyezi Mungu alipotuma mimi kwenu nyinyi, nyinyi mliniambia wewe ni mrongo, si mtumi wa kweli. Walakin Abubakar, lakini Sayyidina Abubakar qala sadaqta, Sayyidina Abubakar wewe ni mtumi wa kweli. Sayyidina Abubakar ni sadiki. Na katika watu waliomwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam wote Mtume aliwalingania kusilimu, walikuwa walimwambia Mtume tutafikiria, tutakujibu. Hata Sayyidina Ali bin Abi Talib alipotaka kusilimu na Mtume alipomwambia silimu, alimwambia Mtume nitamshauri babangu Abu Talib. Mtume kabla ni kumshauri Abu Talib, basi msimwambie kitu Abu Talib, sababu haya mambo ya siri, sijamrusha kueneza Uislamu mimi kwa dhahiri. Lakini Mtume alipomlingania Sayyidina Abubakar as-Siddiq, moja kwa moja Sayyidina Abubakar alisilimu, hakusita sita wala hakuchelewa. Ndio Mtume akasema ma da'awtu ahadan ila al-islami illa kanat lahu kabwa illa Aba Bakr, sikumlingania mtu yoyote aingie katika Uislamu ila alikuwa akisita sita katika Uislamu wake, isipokuwa Sayyidina Abubakar as-Siddiq alipomwambia aje katika Uislamu, moja kwa moja alisilimu bila kusita sita, alisilimu tu bila kuchelewa. Kwa hiyo Sayyidina Abubakar awwal man amana bihi, ndio mtu wa kwanza aliyemwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abubakar ndiyo alopata shahada na Mtume. Mtume aliposema lam yasuni Abu Bakr qat au ma saani Abu Bakr qat, Sayyidina Abubakar hajaniudhi mimi kwa jambo lolote kabisa. Maisha yake Sayyidina Abubakar hajamuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abubakar amewakomboa zaidi ya watu saba, watu ambao kwamba walikuwa wakiadhibishwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, waliokuwa ni watumwa. Sayyidina Abubakar aliwakomboa kwa mali yao. Mmoja wao alikuwa maarufu ajulikana ni Sayyidina Bilal ibn Rabah. Hao wote walikombolewa na Sayyidina Abubakar as-Siddiq, almuadhabina fillah. Sayyidina Abubakar alilingania watu wakubwa wakubwa wakaslimu. Katika waliolingania wakaingia katika Uislamu kwa sababu ya Sayyidina Abubakar ni Sayyidina Uthman bin Affan.
Bin Affan aslama bida'wati Abi Bakr, ameslimu kwa ulinganifu wa Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abdurrahman bin Auf alislimu kwa ulinganifu wa Sayyidina Abubakar. Sayyidina Sa'd bin Abi Waqqas ni alislimu kwa ulinganifu wa Sayyidina Abubakar. Sayyidina Zubair, Sayyidina Talha, katika al-ashara mubashara karibu watu watano pale, wote hawa walislimu kwa ulinganifu wa Sayyidina Abubakar as-Siddiq. Sayyidina Abubakar alimaliza pesa zake kwa sababu ya kutetea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika pango alipoingia Sayyidina Abubakar alihakikisha kabla Mtume hajaingia, kila njia zote kuna matundu ameyazibaziba, na mahali alipokosa kuziba aliweka mguu wake Sayyidina Abubakar na mguu wake ili Mtume kusitoke kitu kikamudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abubakar alipokuwa Mtume wa gura, basi mara yuko mbele ya Mtume, mara yuko nyuma ya Mtume, mara yuko kulia mwa Mtume, mara yuko kushotoni mwa Mtume. Mtume akamwambia, mbona unababaika namna hii Sayyidina Abubakar? Akamwambia, mimi ya Rasulullah, nikiwa nyuma naogopa mtu asitokee mbele yako, na nikiwa mbele yako naogopa mtu asitokee nyuma yako, na nikiwa nyuma yako naogopa mtu asije kuliani mwako, na kuogopea ya Rasulullah, mimi nikifa ni mtu mmoja, lakini wewe ukifa ni umma, ndio Uislamu ya Rasulullah. Huyu ndio Sayyidina Abubakar. Kisha lingine nataka tufahamu, Sayyidina Abubakar alikuwa ni katika wale al-a'immatu min Quraysh, katika wale maimamu wakubwa wa Makureshi, basi mmoja wao alikuwa ni Sayyidina Abubakar as-Siddiq. Kwa sababu Sayyidina Abubakar as-Siddiq jina lake watu wanamuita Abubakar, lakini maarufu jina lake ni Abdullah ibn Abi Quhafa, babake akiitwa Uthman. Kwa hiyo jina lake ni Abdullah ibn Uthman, lakini maarufu ni Abubakar ibn Abi Quhafa ibn Amir ibn Amr ibn Ka'b ibn Asad ibn Taym ibn Murra. Hapo kwenye Murra, babu ya mtume wa sita ndio Mtume na Sayyidina Abubakar waingiliana hapo, sababu Mtume ni Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Kilab ibn Murra ibn Ka'b. Kifika kwenye Murra, babu wa sita wa Mtume ndio babu yake Sayyidina Abubakar yaingiliana na Mtume. Kwa hivyo Mtume na Sayyidina Abubakar walikuwa ni kabila moja. Tukisema laima min Quraysh, alhamdulillah, Sayyidina Abubakar hajaanguka ni Mquraysh. Sababu Mquraysh ataka kufahamu ni nani. Mqurayshi ni Ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr. Mqurayshi ndio al-Fihr. Wa ilayhi tunsabu al-mutunul Qurashiyya. Hapa kwenye Fihr ndio Mqurayshi. Kila alozalikana na Fihr ni Mqurayshi. Kwa hivyo alhamdulillah, Sayyidina Abubakar ni Mqurayshi, Sayyidina Umar ni Mqurayshi, Sayyidina Uthman ni Mqurayshi, Sayyidina Ali ni Mqurayshi, Bani Hashim. Kwa hivyo hao wote walikuwa baada ya kuwa wao ni wenye kumtetea Mtume kwa ubavuni, pia na wao walikuwa ni kabila moja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio utaona hata Sayyidina Umar alipokufa alikuwa adaiwa karibu 80,000. Akasema, mimi nikifa basi wape jamaa zangu Bani Nufail walipe. Ikiwa Bani Nufail hawana, waombe Bani Adi walipe. Ikiwa Bani Adi hawana pesa za kulipa, waombe ni Makureshi wanilipie. Ikiwa Makureshi hawana, basi msiende kwa watu wengine kunilipia pesa za kulipa. Mtaka kulipiwa na jamaa zangu, kwa sababu ajifakhiri kwa kuwa yeye ni katika Mkureshi. Kwa hivyo tukisema aima min Quraysh, Sayyidina Umar, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali, Sayyidina Hasan, Sayyidina Hussein, wote wako Makureshi. Bali hata kina Muawiya na Yazid, Abdul Malik na wanawe wote 7 au 6, wote walikuwa Makureshi, kwa sababu ni Umayya Makureshi. Sababu Sayyidina Uthman, tukija Uthman ibn Affan ibn Abi al-As ibn Umayya ibn Abd Shams ibn Abd Manaf, babu ya mtume watatu ndio ingiliana na Sayyidina Uthman. Kwa hiyo Bani Umayya pia nao ni Makureshi. Kwa hivyo tukirudi kwa Sayyidina Abubakar Siddiq, Mwenyezi Mungu amemhusisha Sayyidina Abubakar kwa mambo ya kipekee yake, mwingine hakuyapata. Mwenyezi Mungu amemhusisha Sayyidina Abubakar akamwita Siddiq, samahu Siddiq. Na daraja ni tatu, ni an-nubuwa na siddiqia wa shahada. Ima ni mtu awe ni mtumi, au awe ni siddiq, awe ni shahidi. Kwa hiyo Sayyidina Abubakar ni as-Siddiq, kwa sababu mtume alimuita as-Siddiq. Sayyidina Ali akasema, mimi natarajia hili jina la Siddiq Sayyidina Abubakar mtume alipewa na Mwenyezi Mungu kutoka mbinguni, kwa sababu mtume wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Mtume alimuita Sayyidina Abubakar na Siddiq kwa jina hili linatoka mbinguni. Kwa hiyo Sayyidina Abubakar alipata cheo cha kwanza cha Siddiq, wala yusamma ahadun siddiq fi siddiqa fi ghairi, au lam yusamma ahadun siddiqa ghaira. Hakuna mtu yoyote anaitwa Siddiq katika masahaba wa pili isipokuwa Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar peke yake anaitwa Siddiq. Sayyidina Abubakar peke yake ndo sahibul ghar, ndio mtu wa pango.
Sayyidina Abubakar peke yake ni rafiquhu fil hijra, ni rafiki ya Mtume katika kugura. Sayyidina Abubakar peke yake ndio anaswalisha watu alipokuwa Mtume ni mgonjwa. Sayyidina Abubakar peke yake ndio wa kwanza alioslimu. Wa pili wa kuslimu ni yeye, ni wa pili wa pango ni yeye, wa pili wa Mtume kwenye kibanda ni yeye, wa pili aliyokuwa katika kaburi la Mtume wa pili ni yeye. Sayyidina Abubakar ana mambo ambayo kwamba ni yake peke yake, hakupata mtu mwingine yoyote isipokuwa ni yeye Sayyidina Abubakar as-Siddiq. Sayyidina Abubakar as-Siddiq ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, ma tala'at shamsun wala gharabat, halikutoka jua wala halikukutwa ala rajulin khairi min Abi Bakr, jua halikutoka wala jua halikukutwa kwa mtu bora kuliko Sayyidina Abubakar as-Siddiq. Sayyidina Abubakar as-Siddiq ni mtu aliyekuwa bora. Sayyidina Abubakar ndio aliyetekeleza ndoto ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliota kwa kuwa amevaa bangili mbili za dhahabu, bangili mbili za dhahabu kama zile Mtume sallallahu alaihi wasallam akazivuzia. Alipozivuzia bangili mbili zile za dhahabu zilikuwa unga unga, zikavundika. Mtume akaeleza masahaba, mimi nimeona nimevaa bangili mbili za dhahabu nikazivuzia, zile bangili zikawa unga unga. Wakamwambia Mtume, umetoa tafsiri ni kitu gani? Mtume akasema, nimefasiri kutatoka warongo wawili, mmoja atatoka Yemen Al-Aswad Al-Anasi, mmoja atatoka Yamama Musailamatul Kadhab. Hawa watatoka wajidai ni watumi, lakini Mungu atavunja vunja hawa waliojidai ni utumi kwa wao ni watumi. Mwenyezi Mungu akajalia Sayyidina Abubakar as-Siddiq ndio akapambana na wao, ndio akawaua. Wao Musailamatul Kadhab aliuawa wakati wa khilafa ya Sayyidina Abubakar as-Siddiq. Na katika kazi kubwa aliyofanya Sayyidina Abubakar as-Siddiq ni kupambana na al-murtadina, wale watu waliortadi waliotoka katika Uislamu. Na ni makosa makubwa na ni madhambi makubwa kusema japokuwa Mayahudi na Manaswara ni bora kuliko masahaba waliortadi. Vitabu vya Mashia zazungumza japokuwa Mayahudi na Manaswara ni bora kuliko kile Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar na Sayyidina Uthman na masahaba wa Mtume, kwa sababu hawa ni murtadina, na siku yote kafiri wa asili ni bora kuliko Muislamu aliyortadi. Itakuwa ni maonevu makubwa sana ikiwa Sayyidina Abubakar ni afadhali Myahudi au afadhali Mnasara au ni afadhali Abu Jahali. Itakuwa tena hapo tumepita ile mipaka. Hawa ni watu Mtume aliwabashiria pepo. Ndio hata Sayyidina Ali bin Abi Talib asema nilikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawa Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar waelekea waja. Mtume alipowaona Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar waja, akamwambia Sayyidina Ali, Abu Bakar wa Umar sayyida kuhuli ahli janna. Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar ndio bwana wa wazee wa peponi. Katika wazee wa peponi bwana wao ni Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar. Katika vita vya Uhud kulisemekana Mtume ameuawa. Alipouawa Mus'ab bin Umair, kutoka habari kwa Mtume aliuawa, na alioleta kishindo hichi ni yule Abdullah ibn Qumai'a, aqmaahu Allah, Mungu ampe khizaya, alomuumiza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Uhud, alomvunja meno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huwa alitoa habari kwa kina Abu Sufyan kwa Mtume ashakufa, ashamaliza Mtume. Abu Sufyan akasikia raha sana kusikia Mtume amekufa, akanadi akasema, fil qaumi Muhammad. Watu kinya mara kwanza, mara pili, fil qaumi Muhammad, hasijibiwe. Mtume akaambia msimjibuni kitu, fala tujibu, msimjibuni ole Abu Sufyan. Mara tatu akianza kupata jambo akasema Mtume ashakufa, akapiga mayowe, afil qaumi ibn Abi Quhafa, katika watu kuna Ibn Abi Quhafa, maana yake Sayyidina Abubakar Siddiq uhai. Mtume akasema msimjibuni mara kwanza, mara pili akauliza fil qaumi ibn Abi Quhafa, maana kuna Sayyidina Abubakar yuko hai, ahai ibn Abi Quhafa. Mtume akasema msimjibuni, mwateni. Mara tatu akanadi tena fil qaumi Umar, akasema msimjibuni. Afil qaumi Umar, Mtume msijibuni. Mara tatu akasema tena Sayyidina Umar akashindwa kustahimili, hakuweza. Akasema kadhabta ya adu Allah, mrongo adui ya Mwenyezi Mungu. Inna alladhi adadtahum, wale waliowahesabu ahya, alhamdulillah, wale waliowahesabu wote hai, Mtume uhai, Abubakar uhai, na Umar mimi nakujibu ni hai, tuko hai sisi, hakuna alokufa, wewe mrongo. Wakad jaa mashuka, na yale yanayokudhi ndio umeyapata wewe. Abu Sufyan akamwambia inna lana maulan wala maula, inna lana uzza wala uzza lakum, sisi tuna Uzza, nyinyi hamuna Uzza. Mtume akamwambia inna lana maulan wala maula lakum, sisi tuna Mola mwenye kututetea, nyinyi hamuna mtetezi, mtetezi wetu ni Mola, ni Allah, nyinyi hamuna mtetezi. Akasema ulu Hubal, ule sanamu wao kwa Hubal, shinda leo Hubal katika vita vya Uhud. Mtume akamwambia Allahu a'azzu wa ajallu, Mungu ndio mshindi na Mungu ndio yuko juu, ndio bora zaidi. Hapa tukichukua darasa ni kwa kuwa Abu Sufyan ni kafiri, ni kichwa cha makafiri, ni rasul kufari, ajua vita vya Uislamu na kuendelea Uislamu na kupata nguvu Uislamu na kudumu Uislamu na kuendelea Uislamu ni kubakia watu watatu hawa, ni kubakia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kubakia Sayyidina Abubakar na kubakia Sayyidina Umar. Hakuwajua wengine Abu Sufyan. Kwa nini Abu Sufyan alimuuliza Mtume baada ya kujibu Mtume asiulize hajamaa fil qaumi Hamza, afil qaumi Sa'd ibn Abi Waqqas, afil qaumi? Alimuuliza Mtume akitoka akamuuliza Sayyidina Abubakar, akitoka akamuuliza Sayyidina Umar, hata hakumuuliza Sayyidina Ali, hata hakumuuliza Sayyidina Uthman, sababu ajua baada ya Mtume ni Abubakar, baada ya Abubakar ni Umar. Kwa hivyo Abu Sufyan alikuwa kafiri, ametushinda sisi Waislamu wa leo. Sisi hatujajua kama baada ya Mtume ni Abubakar na baada ya Mtume ni Sayyidina Umar. Mpaka leo hatujajua Abu Sufyan. Afadhali arudi tena uhaini atueleze na sisi Waislamu tujue. Hii ni tukimaanisha yamaanisha fadhila na utukufu wa Sayyidina Abubakar as-Siddiq. Ndio Sayyidina Ali bin Abi Talib asema ma mata Rasulullah illa waqad alimna ala anna afdalana ba'da nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Abu Bakar, wa ma mata Abu Bakar hatta alimna anna afdalana ba'da Abi Bakr Umar. Hakufa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka tukajua alikuwa bora wetu sisi baada ya Mtume ni Abu Bakar, wala Sayyidina Abubakar hakuondoka duniani mpaka tukajua alikuwa bora wetu baada ya Sayyidina Abubakar ni Sayyidina Umar. Na Sayyidina Ali alikuwa akijifakhiri katika khilafa yake akisema, bayauni alladhina bayau Aba Bakr wa Umar, walinipatia bai'a mimi na walionipatia voti mimi ni wale wale waliompatia Sayyidina Abubakar na Umar. Ikiwa mimi walionibai mimi sifai kwa mwongozi, basi takuongoza Sayyidina Abubakar na Umar pia hufai. Watu wakishikana, Waislamu wakimtambua mtu kwa pamoja wakakubaliana kusiwe na upinzani, basi jambo lile huwa ridha Mwenyezi Mungu, kuna radhi ya Mungu, jambo lile kuna radhi ya Mtume. Na imethubutu katika hadithi zilizokuwa sahihi iliyopokewa na Imam Bukhari, iliyopokewa Imam Ali karamallahu wajhahu asema, qala an Ali annahu qala khairu hadhihi ummati ba'da nabiyha Abu Bakr wa Umar. Sayyidina Ali asema bora ya huu umma baada ya mtume wao ummati Muhammad, mtu bora baada ya mtume Muhammad ni Abu Bakar wa Umar, Sayyidina Abu Bakar na Umar. Na maneno haya yameenea sababu Sayyidina Ali alikuwa akizungumza maneno hayo juu ya mimbari ya Kufa, si mara moja si mara mbili, zaidi ya mara 80. Sayyidina Ali juu ya mimbari ya Kufa alikuwa akizungumza akhiru hadhihi ummati baada nabiyiha Abu Bakar wa Umar. Na Sayyidina Ali tena akatawaada, akakemea bijildi muftari wa yufadhiluhu alayhi, atampiga mboko mtu yoyote anayesema kwa kuwa yeye Sayyidina Ali ni bora kushinda Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar. Leo Sayyidina Ali mwenyewe angekuwa hai hapa, wale wenye kumfadhilisha Sayyidina Ali kuliko Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar angekula mboko 80 na Sayyidina Ali angechapa. Maka kwa amekosea Imam Ali. Imam Ali alikuwa amekosewa kwa sababu alisema yoyote atakayekumfadhilisha yeye kuliko Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar, Sayyidina Ali atamtia mboko 80 kwa sababu amekosa adabu. Sayyidina Ali Ibn Abi Talib katika kabila la Bani Hamdan alikuwa Sayyidina Ali akilipenda akisema, law kuntu bawaban ala babi janna la qultu li Hamdan adkhuli bi salami, lau ningekuwa mimi mwenye kushika funguo za peponi ningaliambia kabila la Hamdani ningie peponi kwa amani. Basi wamepokea kabila la Hamdan kwa Sayyidina Ali ibn Abi Talib aliulizwa na mwanawe na Muhammad ibn al-Hanafiya. Muhammad ibn al-Hanafiya ni ndugu yake Sayyidina al-Hasan na Husaini kwa upande wa baba, mamake katika Bani Hanifa, wale watu wa Musailama al-Kadhab. Asema nimuuliza babangu kama ya abati man khairu nasi baada rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni mtu gani bora baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Sayyidina Ali akamjibu mwanawe akamwambia Abu Bakri. Qala Abu Bakri, mtu bora baada ya Mtume. Sayyidina Ali asema ni Sayyidina Abu Bakar. Kisha akamwambia thumma ya abi, kisha bora nani? Huyu mtoto wake alidhania baada ya Mtume alikuwa bora Sayyidina Ali, lakini Sayyidina Ali Alikuwa bora Sayyidina Abubakar baada ya Mtume. Akauliza kisha baada ya Sayyidina Abubakar alikuwa bora nani? Akamwambia Umar. Akamwambia Sayyidina Umar alikuwa bora nani? Thumma anta, ni wewe babangu. Sayyidina Ali akamwambia inna ma abuka rajulun minal muslimin, babako ni mtu katika Waislamu, katika Waislamu maswahaba na babako yumo. Sayyidina Ali hakutaka kujipeleka mbele mbele, na tunajua Sayyidina Abubakar alibaiwa na watu wote katika Saqifa ya Bani Saida, na japo kulikuwa na mvutano kwa sababu Ansar alisema minna amirun wa minkum amir, katika Ansar sisi watu wa Madina tuna amiri wetu na nyinyi Muhajirina kuna maamiri wetu. Ukatoka tofauti, Saad bin Ubada asimvote Sayyidina Abubakar, Sayyidina Ali asimvote Sayyidina Abubakar, Sayyidina Zubair asimvote Sayyidina Abubakar, Sayyidina Talha asimvote Sayyidina Abubakar. Lakini wote hawa Sayyidina Abubakar hakuondoka duniani ila wote walirudi wakambai Sayyidina Abubakar. Sayyidina Ali baada ya miezi 6 alirudi akampatia bai'a Sayyidina Abi Bakar as-Siddiq na akamwambia, mimi sikukuvoti kwa sababu istabdalta al-amra kabla mushawaratina, umejifanyia mambo bila kutushauri sisi, lakini la nunkiru fadlak, sisi hatukatai kwa wewe ni bora, wala nunafisu fi amrik, wala hatushindani na wewe katika uongozi wako, wewe ni bora wetu na wewe ni mtukufu wetu, lakini ni kukuwa umefanya mambo bila kutushauri. Hapo kwamba hakumshauri na alikuwa kumbai Sayyidina Abubakar ajulikanaye ni Saad ibn Ubada katika Sayyidul Ansar peke yake, na huyu si kwa Sayyidina Abubakar peke yake, hakumvote mtu yoyote, hakumvote Sayyidina Umar, hakumvote Sayyidina Uthman, hakumvote Sayyidina Ali, alibakia hivyo hivyo, hakuna voti yake. Na wala si sharuti ya mtu kupata urais au kupata uongozi avotiwe na watu wote. Lao kama voti watu wote, basi kwa kuna rais hata Kenya. Lakini ukipata kusapotiwa na watu wote ukapigwa na mtu mmoja, sio ushapita 100%. Tena huyo hapo kwamba hakukusapoti wewe, yule alikuwa anataka naye kwa amiri, alikuwa anataka uongozi kwa mkatalia. Ni kawaida siku zote katika voti, ule rais hamvoti rais, ule rais ujivoti mwenyewe, lakini hatomvoti ule rais mpinzani. Kwa hiyo Saad ibn Ubada akiwa hakumvoti Sayyidina Abubakar ni yeye peke yake, lakini maswahaba wote walimvoti Sayyidina Abubakar, na Mtume akatusia akasema, iktadu billadhaini min ba'di Abi Bakr wa Umar, wafuateni watu wawili baada yangu mimi, mfuateni Sayyidina Abubakar, mfuatane Sayyidina Umar. Na Mtume alikuwa akifuatwa, akiambiwa kwa wewe uko tufuate nani? Jamaa, fuateni Sayyidina Abubakar. Na Mtume katika baadhi ya safari zake alisafiri na maswahaba katika Sahihi Muslim, kwa hadithi iliyokuwa ndefu, Mtume akamwambia mwisho, in yutu'il qawmu Aba Bakr wa Umar yarshudu, ikiwa watu watamsikiza Abu Bakar na Umar wataongoka. Ndio hata Abdullah ibn Abbas ni ibn ammi yake Sayyidina Ali, na ndio hubul umma, kigogo cha umma, alikuwa akitoa fatwa kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu. Akikosa fatwa katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, hutoa fatwa kwa hadithi za Mtume. Akikosa kwa fatwa katika kitabu, katika hadithi za Mtume, afta bi qawli Abi Bakr wa Umar, akitoa fatwa kwa kauli ya Sayyidina Abu Bakar na Umar, alikuwa hakubaliani na Sayyidina Ali, bali kuna akwali kadha na kadha twazijua sisi. Sayyidina Abdullah ibn Abbas alipigana na Sayyidina Ali. Mmoja ni wale watu waliojidai kuwa Sayyidina Ali ni Mungu. Katika Mashia kuna watu walimuita Sayyidina Ali ni Mungu haswa. Walipomuita ni Mungu, Sayyidina Ali akakasirika, akamwambia mimi si Mungu jamaa, mimi ni mja wa Mungu. Walipokataa kusikia, Sayyidina Ali akachoma na moto. Alipowachoma na moto, Abdullah ibn Abbas akamlaumu, akamwambia kwani kuwachoma na moto? Mimi hukumu yangu kuwalazimisha warudi katika Uislamu, wapige vita. Wakikataa, akakata vitu kwa panga. Sababu Mtume anasema badala dinahu faqtuluhu, mwenye kubadilisha dini muweni. Mtume anasema badala dinahu fahriquhu binnar. Mtume akasema mwenye kubadilisha dini mchomeni na moto. Abadilisha dini, hawataki Uislamu, akatwe kichwa. Kwa hivyo kuna fatwa kadha kadha kumetofautiana baina Abdullah ibn Abbas, na kuna fatwa kadha kadha wamekhalifiana maswahaba, lakini watu wameshika kauli ya Sayyidina Abubakar na kauli ya Sayyidina Umar. Kwa hivyo Sayyidina Abubakar Siddiq, Mtume alisema lau uzina imanu Abi Bakr bi imani ahli al-ardi la rajaha imanu Abi Bakr. Lau ingalipimwa mezani ya imani ya Sayyidina Abubakar, ikachukua imani ya ummati wote ikapimwa, basi imani ya Sayyidina Abubakar itawashinda watu wote. Imani ya Sayyidina Abubakar itapimwa kwa watu wote. Tuchukue imani ya Sayyidina Abubakar tuweke kwenye tasa, kisha tuchukue imani ya watu wengine wote tuweke kwenye tasa lingine, basi imani ya Sayyidina Abubakar ni nzito kushinda imani ya watu wote. Hivi ndio alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuja katika sunan, katika sunna vitabu za hadithi, ndivyo tulivyopokea Haqa Sayyidina Abubakar, mpeni haki yake. Sayyidina Abubakar ana haki apewe, Sayyidina Abubakar ana haki atukuzwe. Sayyidina Abubakar amefanya, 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 tosha. Kwa Mtume kana yakdhi fi mali Abi Bakr kama yakdhi rajulu fi mali nafsihi. Mtume alikuwa akiyatumia mali ya Sayyidina Abubakar kama anavyotumia mali yake. Mali ya Sayyidina Abubakar kwa mali ya Mtume, Mtume akafanya atakavyo. Huyu ni Sayyidina Abubakar as-Siddiq aliyobashiriwa na Mtume katika watu wa peponi ni yeye, katika wale asharatu mubasharuna bil janna, wa kwanza ni Sayyidina Abubakar as-Siddiq. Katika wale wazee wa peponi basi ni Sayyidina Abubakar as-Siddiq. Katika waliopendwa na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Sayyidina Abubakar as-Siddiq. Katika amana, katika dalili ya imani na mahaba ya watu kuwapenda ni kupenda Sayyidina Abubakar as-Siddiq. Na ni makosa kuwatukana masahaba au kuwalani masahaba, kwa sababu Mtume anasema la tasubu ashabi, msiwatukaneni masahaba zangu. Lau anfaqa ahadukum mithla uhudin dhahaba ma balagha mudda ahadihim wala nasifa, msiwatukaneni masahaba zangu. Lau mmoja wenu atatoa mali kama jabali la Uhud dhahabu, wewe dhahabu lako, wewe jabali la Uhud ni dhahabu yako itoe wewe, na sahaba atoe kibaba kimoja tu au nusu kibaba, basi umfikii, kwa sababu wao walimtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hadithi hii ilikuja walipokosana baina Sayyidina Khalid bin Walid na Abdurrahman bin Auf. Mtume akamkasirikia Khalid bin Walid, kwa nini kumkosea Abdurrahman bin Auf? Na Mtume akatuambia tena, laana Allah man sabba ashabi, Mungu amewalaani wale wenye kuwatukana maswahaba. Ule mwenye kuwatukana maswahaba wamelaaniwa. Kwa hivyo huwezi kupata mtu katika ulimwengu huu akaishi kwa raha na akaishi kwa ukundufu akiwa na laana maswahaba. Yoyote mwenye kuwalaani maswahaba na kuwatukana maswahaba huwa ataishi yeye ana laana, na mwenye laana Mwenyezi Mungu huwa ana udhalilifu, hata kama ana maisha gani, walikuwa mshahara gani, lakini atadhalilika kwa sababu ya nani? Ya maswahaba. Kumtukana Sayyidina Abubakar, kumtukana Sayyidina Umar, kumtukana Sayyidina Uthman, kumtukana Sayyidatina Aisha, kumtukana Sayyidatina Hafsa, si jambo dogo. Hawa ni mashemeji zake Mtume, hawa ni wake za Mtume, hawa ni marafiki zake Mtume, hawa ni wanafunzi wa kwanza wa Mtume. Kwa hivyo man azra bisahaba faqad azra bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ukiwakosoa maswahaba ujue hujawakosoa maswahaba, umemkosoa Mtume, sababu kazi yake Mtume haikuwa. Mtume amefuata na Sayyidina Abubakar kwa hai wake wote, hakujua tabia yake. Amefuata na Sayyidina Abubakar siku zote, hakumjua kama ni mbaya. Amefuata na Sayyidina Abubakar, basi Mtume hakuwa na maana Mtume kufuata na Sayyidina Abubakar. Mtume amekaa na Sayyidina Aisha, kumbe amemweka nyoka nyumbani kwake. Mtume amekaa na Sayyidina Hafsa, Mtume amekaa na Sayyidina Umar. Itakuwa tumeitukana kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na tumeifanya Mtume hakufaulu kwa wanafunzi wake wa kwanza. Ikiwa Mtume hakufaulu kwa wanafunzi wake wa kwanza, basi Mtume hatafaulu kwetu, itakuwa ni shida. Ikiwa wale waliokuwa ubavuni mwa Mtume hawakufaulu, walikuwa wakikesha na Mtume kuchukua mshahara usiku kucha hawakufaulu. Mtume alikuchukua mshahara wao hakufaulu Mtume kwa kazi yake. Mwenyezi Mungu atupe mahaba ya kuwapenda maswahaba.
Amin.
Atupe heshima ya kuheshimu maswahaba, atupe imani za kuwaamini maswahaba, na atufufue na maswahaba. Na siku ya Kiyama Mtume akifufuliwa pamoja na Sayyidina Abubakar upande wa kulia, atafufuliwa siku ya Kiyama na Sayyidina Umar upande wa kushoto, kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam.